Mambo vipi fajetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fetty Media. Lengo ni moja tu, kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Yako mengi ambayo umehabarishwa huko ulikopita pita, lakini ukija hapa unakutana kitu fulani hivi unique afu tofauti na hiko ambacho mkutana huko. Tunaweza tukafanana title, lakini vitu ambavyo utakutana navyo humu ndani ni tofauti kabisa, sababu tuko na swala la kuelimishana, kuburudishana. Lakini hatuishii hapo tu. Kwa wale ambao wanapenda vitu ambavyo vinagusa jamii kwenye swala la mikasa, basi unaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao mtatoa ushauri ambao utaenda kumponya mtu fulani ambaye amesimulia mkasa wake wa kimaisha ambao umekutana nao, aidha katika mahusiano, katika harakati za kimaisha na mambo mengine tofauti tofauti. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, bila kusahau siasa. Ndugu zangu ni wadau wa masuala ya siasa, msisahau kucheza karibu na channel yetu hii ya Fetty Media. Mambo ni moto, mambo ni mengi sana humu ndani. Niko na mwenzangu, ni nani pale?
Maka Faustin katika mic.
Okay, kubwa kuliko siku ya leo ni kuhusiana na lile jambo ambalo limekuwa likitembea sana few minutes hapo nyuma, ikimuonyesha msanii ambaye alitambulishwa rasmi kabisa kwamba ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Next Level Music. Umeona eh? Tunakumbuka msanii kabla ya kuingia pale Next Level Music alikuwa ni msanii ambaye yuko katika pia lebo nyingine. So design kama Rayvanny alikuwa amemng'oa kutoka kwenye lebo kumvuta kwenye lebo. Alafu mwisho wa siku kwa hizi issue ambazo zinaendelea hapa katikati inaonyesha pia kama hatuelewi elewi hapa, baada ya mtu mzima kuonekana yuko chaka huko akiendelea kujitafutia ugali maisha yapate kusonga. Licha ya ukimya wake mwingi sana hapo katikati, tumeanza kuona hizo picha zikimuonyesha katika mazingira ambayo kwa lebo ambayo yuko nayo kidogo hayakupendeza kwenda kusimama pale. Lakini pia kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwamba pengine washatemana na lebo haijaamua kuweka wazi kwamba haiko nayo tena. Tuanzie hapo, mziki wa Mac Voice himself unauzungumziaje?
Mac Voice naweza nikamzungumzia kama msanii ambao ana talent na anajua anachokifanya na akuvamia tasnia.
Ndio.
Ni mtu ambaye anajua misingi ya music. Shida tu ambayo naweza nikasema kwamba ukimya wake kidogo unawapunguzia watu pressure kuendelea kutamani kumjua zaidi. Unajua ukiwa unafanya kazi na kazi inaonekana na upo active, tunaweza tukasema active. Sasa ukipotea kwa muda, kuna wengine wanazaliwa upya. Mfano kama ukipotea, mfano ameibuka D-Voice katika lebo ya WCB.
Ndio.
Sasa wewe mazuri yako naweza kufunikwa na huyu ambaye ameibuka kwa sababu wewe umekaa kimya. Lakini all in all ni msanii ambaye anafanya vizuri, anajua kuimba, ana sauti. Ndo maana lebo ya Next Level ikamvuta kuingia au kuongeza nguvu. Lengo tu ni kutambulisha lebo, kwa sababu siamini kama kuna lebo inaweza kumchukua mtu ambao hana talent, kwa sababu wataenda kudidimiza, lakini wanachukua mtu ambao ana kitu ili akaongeze ufanisi katika lebo na kuweza kuvuta watu zaidi.
Sawa kabisa. Kwa hapo hapo ongelea msumari kwanza, tumeona ndugu yetu Rayvanny akiwa yuko busy sana na show zake za nje, kwenda kushuti ngoma zake nje, kufanya collab na watu mbalimbali nje na ndani, lakini imekuwa ni ngumu kumuona akifanya collab tena na Mac Voice. So watu wameendelea kuconnect dot pengine kutokana na ukimya huo, lakini vivyo kuto kuonekana akiwa karibu na bosi wake, au kusemwa tu kwenye interview yoyote labda anafanyiwa akamzungumzia Mac Voice, inaonyesha kwamba wazi wametemana, lakini hawajaamua kuweka wazi kama lebo.
Haya ni makubaliano ya msanii na lebo husika ambayo ipo chini ya msanii Rayvanny. Alafu ukiangalia Next Level ni lebo kubwa. Kwa ni lebo ambayo haiwezi kaweka bayana hizi taarifa, ni kwa sababu mbili. Either wanaweza kujishushia au kujipandishia. Sasa katika hili wakisema wamemtema, je, watu wataanza kujaji wamemtema kwa sababu gani? Kwa sababu watazingatia ni Mac Voice ni msanii ambaye anajua, ambao alipiga collab na bosi wake Rayvanny ikafanya vizuri.
Na walimtoa kwenye lebo. Yeah. Ndio.
Kwa ni mtu ambaye ana sauti, ana kila sababu ya kuwa msanii.
Lakini hapo hapo pengine nadhani akujua kwake, kujiona pia naye anajua. Huoni pia inawezekana kuna misunderstanding zilitokea na yeye kutokutaka kuonekana ni mtu ajiwezi, akaamua kuonyesha makucha, labda pengine kama ni sababu ya yeye kuonekana kama lebo kumtelekeza, kwa kuonekana pia kama ndo naye anajijua kama ndo mimi najua bila mimi lebo hivyo.
Naweza nikasema kwamba Hiyo lebo kidogo bado haijasimama. Naweza nikasema vile. Ni kwa sababu gani? Hata kama kutakuwa na utofauti kati ya bosi wake na yeye kidogo, sasa kuweka wazi ni kwa sababu yani hawapo naye kwa sababu gani? Maana ukizingatia katika talent, ana talent. Sasa labda ni mambo yao tu binafsi ambao wamepishana kauli kati ya yeye na bosi.
Nadhani kwa nini kwenye upande wa lebo hizi kubwa kuweka wazi tu chap, baada ya rumors kutokea huko kuweka wazi kwamba kweli jamani hatuko naye imekuwa ni ngumu, sababu ukirudi nyuma kidogo while Mbosso anatoka WCB zikaanza fununu fununu, watu wakapata fununu fununu kwamba Mbosso anatoka WCB, wakaja kukanusha kwamba Mbosso tuko naye, still tuko naye Wasafi, lakini few days later wakaja kuzungumza kwamba ndio Mbosso sio msanii wetu tena WCB. Nadhani kwa nini hizi lebo kubwa kubwa hizi au zenye kuongozwa na watu wakubwa wakubwa imekuwa ni ngumu kwa wao kuzungumza wazi kwamba yule mtu tumeshindwana hivyo?
Wanachofanya kwanza, hata kama fununu zikiibuka juu ya kuondoka kwa msanii fulani, lazima wakanushe ili waweke mambo sawa. I mean, waweze kusambaza uongo kwanza kwa watu kwamba waeneze mabaya yake, ili wakija kuconfirm kwamba tayari hatupo naye, ni kwa sababu tayari washasambaza zile taarifa kwamba alifanya 1 2 3, yani alipishana na lebo maybe kwa tabia yake 1 2 3, kwa kisha zungumza kwa umma matukio ya msanii yule, ndo wanaweza akafanya confirmation kwamba tayari hatupo naye. Kwa watu hawatajaji sana, kwa sababu tayari washa spread zile ideology zake juu ya huyu msanii. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu. Ukiangalia kwa Macvoice kuwekwa wazi kwamba si msanii tena wa Next Level, kwa inakuwa ngumu, kwa sababu watu wanaweza kajaji maybe uwezo wa kumlipa au kumhendo hawana, afu kiangalia ni lebo kubwa.
Next level.
Kwa kidogo lazima hata kama ameondoka kwa fujo zao wenyewe, mbona hatuoni ingizo jipya likifanyika?
Yeah.
Kwa sababu kuna vijana wengi wana talent.
Oh, inawezekana kama ndugu yetu Rayvanny kateteleka kwenye upande wa kumsimamia msanii.
Naweza nikasema kwamba tu lebo haijasimama automatically katika mambo ya kuiongoza bado haijasimama. Siwezi kusema kwamba hawezi kunanili, kwa sababu yeye kidogo bado ana option nyingi za
Pia tumeona hata pia ndugu yetu naye Marioo kwa Stance si nani msanii wake wa juzi aliyomtambulisha, pia tunaona kwanza alivyomtambulisha, alimtambulisha yeye ndo alifanya collab na msanii wake, which is too different na watu ambao wanafanya kama kumtambulisha mtu anakuja na EP yake mwenyewe au album, umeona, lakini ilikuwa tofauti. Lakini mwisho wa siku pia hatukuona kibao kingine chochote mpaka leo hii, na ni muda mrefu. Unadhani pia hizi level za vijana vijana hao kuna kipi ambacho wao wanashindwa kukistahimili kama pia Mondi ambavyo wao wanakifanya? Anajitahidi sana kumanage wasanii wake katika lebo.
kingine. Hawa ni watu ambao kidogo bado wanajitafuta zaidi. Kwa hawa wanaoingia, ukichukua ile collab ya Stance na Marioo ambao kama ndo bosi wake, ilifanya vizuri automatically, ilifanya vizuri na talent yake ilionekana. Lakini sasa shida ambayo inakuja kuwakumba vijana ambao wanaingia kwenye hizi lebo, wanaingia sio kwa ajili ya kupigana kuongeza ufanisi zaidi katika kazi, ila wanaingia kwanza wajulikane na umma. Akishajulikana na umma tayari yeye sasa anaweza akajiona kwamba popote anaweza akaitwa. Popote anaweza akaitwa kupiga show au kupiga interview. Yaani anaweza akapata fursa, anaweza akawa wakala wa kampuni fulani wa
Sasa wao pia pengine mameneja wao pia wanawabania bania, ili mradi huu ukali waliokuwa nao vipaji vyao visi wazidi wao, kama ilivyokuwa wamepeleka kwamba mwisho wa siku akaonekana Harmonize na Diamond Platnumz katika level moja ya kushindana kwamba hey, jamani ukimtoa nani na nani hivi na vile.
katika lebo of course ni kama tu darasani. Mwalimu, mwanafunzi hata uwe na akili vipi huwezi ukamshinda mwalimu. Unaona? Kwa hiyo sasa ukubali miongozo ya mwalimu, japo na wewe utakuwa na akili yako ambayo itakuwa inakuongoza katika kufanya maamuzi yako, lakini ukubali miongozo ambayo ipo. Unaweza ukakuta vijana wetu muda mwingine maybe hawafuati miongozo ambao wanaikuta katika lebo zao, na wanaenda maybe tofauti na makubaliano au mikataba wanayoingia katika hizo lebo. Yep.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu kwa mengi, kwa machache watu ambao wameyachukua, lakini kwa wale ambao wamechukua yote basi we appreciate you. Cha msingi ni kwenye session ya comment hapo kutiririka ya moyoni yote kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea, usakata ambalo limekuwa likimuhusu ndugu yetu huyu wa Next Level, namzungumzia CEO mwenyewe Rayvanny pamoja na msanii wake huyo.
ambaye hatujajua, je, bado yuko katika lebo au ashatoka? Comment inakuhusu na ndo sehemu yako muhimu ya wewe kuzingatia hapo. Asante sana, tukutane siku nyingine, the same place, Fetty Media. We love you so much. Ciao.